Ambavyo utakapopata matokeo ya maamuzi yako. Kwa hivyo wokovu huja kwa njia ya uamuzi. Ndio maana ukisoma katika John 3:16 Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie, ili kila amwaminie, si watu kwamba eti lazima mumwamini. Hapana, kila amwaminie. Hiyo ni jambo ambalo limewekwa katika msingi wa uamuzi wako. Ndio maana tunapookoka sio panga utashikiwa ndio uokoke, lakini ni wewe kusikia moyoni mwako kuamini na kinywa chako kukiri, unapata uokovu. Kwa hivyo ni njia ya wewe kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia ya wewe kufanya nini? Kuamua. Kwa hivyo hata kuja kanisa si kuja kwa sababu umelazimishwa na mchungaji. Kuja kwa ibada ya mafundisho si lazima ukuje kwa sababu umepigiwa simu ama umeambiwa na ufike mapema ndio ufike mapema, lakini inafaa kuja katika level ya uamuzi wako. Amen. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba hata wokovu wenyewe umekuja kwa njia ya uamuzi. Amen. Imekuja kwa njia ya uamuzi. Ni wewe uamue ya kwamba mimi ninaokoka, na unapoamua na moyo wako na kukiri na kinywa chako, basi wokovu unaupata. Kwa hivyo uamuzi katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya Ukristo, maisha ya kawaida ni kitu cha maana sana. Hata kwa ndoa, usiolewe ndoa ambayo umefanya kulazimishiwa. Watu wameungana wakakwambia lazima ufanye hivi. Ni vizuri ufanye kwa sababu ya uamuzi wako, kwa maana kila uamuzi inakuwa na matokeo yake. Chochote ambacho utaamua wewe kinakuwa na matokeo yake. Amen. Kwa hivyo hata kuondoka katika matatizo mengine unaweza ukaondoka kwa sababu ya uamuzi utakaofanya. Kwa hivyo uamuzi umeingia katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu. Uamuzi uko katika kila njia ya mwanadamu. Usipoamua vyema, matokeo ni mabaya. Ni kama leo hii uwe unalalamika hali sio hali. Usipobadilisha mtazamo, usipokuwa na uamuzi wa kubadilisha hali yako, itaendelea kuwa hali yako hiyo. Amen. Lazima kukuwe na kubadilisha, lazima kukuwe na maamuzi ya kwamba mimi nimeamua, kama vile Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ilikuwa ni decision yao, na akaambia wale wengine, chagueni nyinyi leo mtakayemtumikia. Ikawa ni decision, lakini kila decision iko na matokeo yake. Kwa hivyo wale ambao walichagua kuabudu miungu mingine, Mungu alimalizana na wao. Amen. Mungu alikasirika. Hata Wanaisraeli wale walisema leo tafadhali tutengenezee ng'ombe tuabudu ng'ombe, wengi wao hawakuingia katika ufalme ama hawakuingia katika Kanani ile ilikuwa imeahidiwa, kwa sababu walifanya uamuzi, na matokeo ya uamuzi huleta kile.